Wapongeze wote, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuendelea kuimarisha mazingira mazuri kwa watumishi wa umma, lakini pia kuimarisha mazingira mazuri kwa Watanzania kupata huduma. Afisa tarafa ni kiungo muhimu sana kati ya serikali kuu na serikali za mitaa, na ndio maana dhamira ya Mheshimiwa Rais kuimarisha ili huduma hizo ziweze kuunganika vizuri, amefanya hivi kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kama ambavyo tumesikia, tumepata ofisi tatu ndani ya mwaka huu na miaka ya nyuma pia tulipata zingine, na safari ya kuendelea kujenga ofisi za tarafa manake zinaendelea. Lakini niendelee kutoa shime sasa kwa afisa tarafa. Ofisi hii kwa kweli ni nzuri sana. Inawezekana hata viongozi wengine wakubwa waliojengewa nyuma kabla ya ofisi yako wana ofisi sasa hivi mbaya kuliko ya tarafa.
Hata ya kwangu.
Amesema na Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, kwa inawezekana hata ya kwake si nzuri kama ilivyo hii. Kwa hiyo imejenga sasa, imejengwa kwa kisasa kutokana na wakati huu. Kazi ulizonazo ni mbili. Moja, kutunza majengo haya yenye thamani kubwa, lakini pamoja na mazingira yake. Nilikuwa naangalia hapa sasa, nimeona umeanza kupanda panda maua humo pembeni, lakini safisha eneo lako vizuri. Sasa hivi hujawekewa hela ya fence, inawezekana hata isije karibuni kwa sababu ofisi ya tarafa ni ya wananchi, isihitaji fence haraka namna hiyo. Lakini sasa panda miti kule kuzunguka eneo lako lote, iwe kama ni alama ya mipaka ya eneo. Lakini weka na ile kauli mbiu yetu tunayosema ya mifano ya miti ya matunda hata miwili humu, wananchi waje kujifunzia kwako, na ili uhamasishe kutoka hapa nao wao wanajua tarafa kapanda tunda fulani, na sisi tukapande. Kwa hiyo tuone hiyo ikiwa inaonekana, kwa sababu hiyo ofisi sasa ni sehemu ya kujifunzia hata wananchi. Kuna siku moja tulikuwa tunabishana kwa kwenye kikao, wakati ule imeanza miradi ya Boost. Watu wenyewe wakasema kwa nini tusiache, kwa sababu tulishazoea zile shule zetu hazina madirisha, hazina nini, tukijenga saa nyingine hata sakafu za grade shida. Sasa hizi zikaonekana zimejenga kwa standard afu kwa gharama kakubwa. Watu wakasema kwa nini tusiache marumaru, tuache na madirisha ili tujenge shule nyingi zaidi. Tukabishana, lakini tukaja conclude kuwa hizi shule ndio mfano wa kuwafundisha wananchi tunaposema nyumba bora tafsiri yake ni nini. Kwa nyumba za serikali lazima ziwe nzuri ili wananchi wapate mahali pa kujifunzia. Kwa hata ofisi yako hapa ni mahali wananchi ukiwaambia jamani jengeni nyumba bora, wao wanaona ndio hii nyumba bora, sasa na sisi tukajenge nyumba zinazofanana na hii. Lakini kingine kikubwa ni kwamba mazingira haya sasa Mheshimiwa Rais anategemea watu wa tarafa arudi wapate tabasamu kuanzia majengo haya mazuri. Akija hapa ofisi hapa hawaji kutembea kwako. Wanakuja wakiwa na changamoto zao, wakiwa na shida zao ambazo wanataka kupitia ofisi hii watoke wakiwa wametatuliwa shida, wametatuliwa changamoto, watoke na furaha. Kwa hiyo hilo tulione sasa kuwa wanakuja hapa na masehemu ya kukaa imetengenezwa. Kila anayekuja atoke na furaha, ajue kumbe ile ofisi sio ofisi peke yake, hata huduma zinazotolewa zinaendana na majengo jinsi yalivyo. Hilo ndio la muhimu sana kuliko mambo mengine mengi. Tumemsikia sana Mheshimiwa Rais, tatueni kero za wananchi. Kwa sasa amekuwekea mazingira mazuri haya ili utatue kero vizuri, wananchi wakae vizuri, lakini watoke kila mtu ana shida, aingie amekasirika, atoke ana furaha kwa sababu amekutana na utatuzi wa shida yake. Hilo ndio jambo nisisitize sana, lakini kwa kweli nipongeze. Nakupongeza bwana. Tegemee jengo hili litadumu vizuri. Tuwatakie kila laheri watumiaji.